Management
Unaliona likitimia.
itachukua miaka 50 kutimia
Kwa hiyo itachukua miaka 50 kupata ubingwa wa Afrika.
kwa Afrika Mashariki. Yes, inawezekana.
Kwa Yanga anachokifanya sasa hivi, Simba anachokifanya ni nothing.
Sijakwambia ni nothing. Wewe ndio unachosema.
Kwa sababu kama ni miaka 50, maana yake leo 2025, si ndio? Wanajiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wachukue ubingwa wa Afrika.
Si ubingwa umekuja hapa wa Afrika?
Acha kwanza na achana na historia.
Zanzibar si umekuja ubingwa?
Achana na historia.
Umeondoka.
Achana na historia. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Yanga,
Sio historia. Hauwezi kuishi bila historia.
Sawa. Wanachokifanya Yanga kwa 2025 26.
Unaishije bila historia? Sasa hivi ni saa ngapi? Hebu tupe muda.
Sasa hivi ni saa 5 dakika 7.
Tumeanza kipindi saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 mpaka saa 5 dakika 7 imeenda muda gani?
Lisali moja na dakika 7.
It's already history. Au unaikataje history?
Sasa nakuja hapa. Wanachokifanya Yanga sasa hivi ni kwa ajili ya kupambana kuchukua ubingwa wa Afrika, si ndio? Wanachokifanya Simba Sports kwa sasa.
Wao ndio walivyokuambia.
Ndio wanavyozungumza.
Wao.
Ndivyo ambavyo wanafanya.
Ndio.
Ndivyo nilivyo.
Sawa.
Kwa sababu kama hawataki kuchukua ushindani, maana yake wangeenda kushiriki michuano mingine.
Hayo ni mawazo yako. Unafikiri hivyo, lakini Yanga ndivyo wamesema.
Kwa hiyo manake msimu huu Yanga wanachokifanya hawezi kupata chochote.
Wamekuambia wao, sio mimi niwasemee Yanga.
Ndio maana wanaenda kwenye pre-season kujiandaa na michezo za kirafiki hizi dhidi ya Rayon Sports.
Wanaweza kuwa wanaenda picnic.
Wanaweza kuwa wanaenda Kwa Simba kule Egypt wameenda picnic.
Picnic. Inawezekana. Mwaka jana tulikwenda Egypt. Tumekuja hapa tumechukua ubingwa. Alafu tumepungwa na Yanga mara 5. Tuko wapi? Ismailia.
Kwa hiyo
ndio maana nakwambia hivi, technically inabidi hata viongozi wawe scientific. Huwezi kwamba ukachukua huu mpira una hivi vidude 32, si ndio hivi? Hivi vipaches hivi, hivi hivi. Halafu ukitoa kimoja huwezi kuwa mpira tena. Mimi nakataa, hatuwezi kuwa tunataka wachezaji wawe scientific, kocha awe scientific, alafu uongozi sio management is not scientific. Hatuendi kokote.
Wewe unakufa na viongozi tu Kaduguda.
Nasema hivi, nimekupa mfano mzuri.
Kwani viongozi wamekukosea kitu gani?
Nimekupa mfano mzuri. Kiongozi amenikosea nini sasa? Si unajadili?
Kwa sababu wewe hutaki kuamini kama viongozi walioko ni scientific.
Mimi si nimeshiriki, hatuko scientific.
Hutaki kuamini.
Tumemleta Sawadogo. Tumemleta Jobe. Halafu unawaambia watu wanataka kwenda nusu finali ya ubingwa wa Afrika.
Hao waliomleta Jobe wamemleta Mpanzu.
Tumepiga kelele.
Hao waliomleta Jobe wamemleta Jonathan Sowah.
Sawa.
Wamemleta Pinpin Camara.
Sawa.
Mbona hukuwasifia?
Nimesifia.
Wewe hukuwahi kuleta wachezaji ambao hawakufanya vizuri Simba Sports?
Hawa hakuna hata mmoja, nitajie mmoja.
Kwenye kikosi cha Simba waliokuja hawakufanya vizuri.
Nitajie basi mmoja kufanya vizuri.
Kwenye kikosi cha Simba.
Patrick Ochane ameenda Mazembe na Samatta.
Mlipili alimleta nani?
Nani?
Yusufu Mlipili.
Waulize waliomleta.
Mbona unataka kutoka kwenye mfumo wa Simba?
Kwani ni lini amekuja tuambie?
Mbona unataka kuzungumzia waliofanya vizuri tu?
Sasa Mlipili ni mbaya?
Kwa nini unataka kuzungumzia waliofanya vizuri tu kwa wakati?
Amekuja lini Simba?
Wakati wewe uko viongozi.
Amekuja lini tuambie?
Peter Mduhwa aliletwa na nani?
Nasema amekuja lini huyo Mduhwa? Wala hata simjui Mduhwa ni nini?
Kwa 2009, 2019 mpaka muda unaondoka.
Sasa mimi Mduhwa. Wewe, ngoja nikwambie,
Wasikilizaji wa Simba Sports, ngoja, watazamaji wa mashabiki wa Simba wanakutazama, wanajua wachezaji wa Simba.
sisi hapa Mimi siwezi kusema uongo. Hakuna mtu nilimsajili anaitwa Mduhwa. Unataka kunisingizia bwana?
Duncan Nyoni alimleta nani?
Mimi niko ngomeni hapa. Juzi tu Duncan Nyoni, na huyu nani mtoto mdogo akarudi kwa alikuwa bado mdogo kinda.
Duncan Nyoni.
Othmani Sako, sijui na mimi sipo Simba. Si juzi tu. Kwa hiyo usilazimishe. Haya tunajadili jinsi mpira unavyotaka kuwa.
Sawa, tutoke huko Kaduguda.
Tabu mnayopata.
Hatutamaliza kwa sababu
Wewe, kwa sababu mimi niliongoza Simba. Sasa nikiongoza Simba maana yake niwatakie na waliobaki wafanye vibaya.
Sasa Usiwa criticize.
Ndio maana yako wewe. Sija wa criticize.
To the maximum. Lazima pia utoe credit.
Sijasema viongozi wa Simba.
Alafu,
Tunajadili mpira.
Of course ni football, lakini umekaa sana kwenye management. Unaamini kabisa kwamba Kwa sababu huamini kwamba mchezaji akiletwa Simba anaweza kuwa bora akitokea Afrika Mashariki.
Management ya mpira sio ya Simba. Wewe ndio unasema Simba, nimesema kwenye mpira. Hatusemi Simba.
Umesema Afrika Mashariki.
mpira. Kwani sasa kwa sababu Afrika Mashariki ni Simba peke yake.
hatuwezi kuchukua ubingwa kwa miaka 50.
Unaona unavyopotosha watu. Yaani wewe unataka watu wanione mimi mbaya. Nimesema football. Ndio maana nimekuambia hivi, Zanzibari. Mmoja ya watu wenye akili waliowahi kupatikana Zanzibari anaitwa Abraham Mohamed Babu. Abrahaman Mohamed Babu.
Hiyo unaamini wewe sasa, sio kwa wote.
Ni moja hata wao ukiwauliza sasa.
Usitaki kufanya wote waamini unachokiamini wewe Kaduguda. Umesema falsafa ni vile ambavyo mtu anaamini yeye.
Kwanza ngoja.
Si umesema sasa hivi. Wewe unataka kuamini wewe kwamba Zanzibar yote mtu mwenye akili ni huyo.
Mimi nimesema moja. Unaona sasa unasema Zanzibar yote. Nimesema katika watu waliowahi kutokea wenye akili sana Zanzibar ni Abdurrahmani Mohamed Babu. Sikusema Zanzibar yote.
Sawa.
Wewe ndio unasema yote.
Rekebisha kauli yako.
Anakuambia hivi. Unataka African Socialist au Socialism of Africa? Ni vitu viwili tofauti. Ukisema umoja wa wanawake Tanzania ni tofauti na umoja wa wanawake wa Tanzania. Mtu wa kawaida hawezi kuelewa tofauti kubwa mno.
Sawa,
Kwa hiyo mimi naongelea football, siongelee Simba.
Tumalize sasa hapa.
Kwamba kwenye football tunataka coach awe scientific, wachezaji wawe scientific, lakini management isiwe scientific.
Sawa, tunamalizaje sasa kwenye hili jambo ili tufunge huu mjadala? Tunalimalizaje?
Lipi sasa?
La hili michezo ya kimataifa kwa Simba ambao wako Misri, Young Africa wamemaliza michezo yao, mazoezi yao hapo, wameenda Rwanda kwenye mechi ya mwaliko, wanarejea hapa.
Tuchukue mfano mimi na wewe. Mwaka jana Simba wameenda Ismailia.
Yanga walikuwa Afrika Kusini.
Wamealikwa, sio kambi. Kambi ilikuwa Avic Town. Unajua usichanganye. Ukataka tu kambi ya Yanga ilikuwa Avic Town.
Nakuuliza swali moja.
Kualikwa ni kitu kingine na kambi ni kitu kingine. Yanga hawakuenda Afrika Kusini kama kambi. Walialikwa kama alivyoalikwa Rwanda.
Swali langu ni moja tu.
And that's why viongozi wengi ni kama wewe, na ndio maana we miss the point.
Sasa nakuuliza swali moja.
Yanga hakuwa kwenda kambi Afrika Kusini.
Nakuuliza swali moja.
Alialikwa.
Nakuuliza swali moja.
Au.
Wewe ni kocha by profession, si ndio? You are journalist, si ndio?
Yes, eh.
Umefanya field ya football kwa muda mrefu sana.
Sana.
Proper pre-season unapaswa kuwa na muda gani?
Eh?
Proper pre-season inapaswa kuwa na muda gani?
Ina vipindi unaweza
Inapaswa kuwa na muda gani? Ndio swali hili.
Si chini ya miezi 3.
Miezi 3.
Yani na isizidi miezi 3.
It's almost Inapaswa kuwa na wiki 6. Proper pre-season, si ndio? Mwezi mmoja na wiki
Ndio maana nikakwambia si zaidi ya miezi 3.
Sasa nakuuliza swali moja. Wakati Yanga wameenda Afrika Kusini kwa wamemaliza pre-season, proper pre-season.
Nasema hivi, si ni mwaliko? Kwa hiyo kama mnafanya training, mnahitaji sparring boxer kama nilivyokuambia, yani kufanya katika training ile ile
Mazoezi unafanya then ukapata.
Mka practice kwenye mechi ya kweli Sasa Mmepata mwaliko, mnaweza kutumia kama sehemu ya kwenda Yes.
Ambayo ni underdog. kufanya sparring. Lakini Yanga walivyoenda kule
Wamealikwa, sio kambi. Lazima tukubaliane, Yanga hawakuweka kambi South Africa. Tusipotoshe ukweli.
Walienda kwenye mwaliko.
Walienda kwenye mwaliko kama ambavyo wameenda Rwanda.
Yanga.
Yanga hawakwenda Rwanda kambini, hawakwenda.
Wameenda kwenye mwaliko.
Kwenye mwaliko ni vitu vya wiki moja au siku 4 5. Kambi haiwezi kuwa ya siku moja, siku 4 5 au wiki, haiwezekani.
Ndio maana nikakwambia hivi, kwenye proper pre-season unapaswa kuwa na muda gani? Kwa sababu ukatuambia Ukatuambia kwamba kuna namna ambavyo unapata upate sparring boxer, si ndio?
Si ndio tumeshajadili hapa, tumeshakubaliana.
Kwa mtu ambaye anacheza ngumi.
Kwa mfano ngoja nikwambie, Ufundi wa mpira, ngoja nikwambie basi.
Sijamaliza lakini.
Wewe umesema mimi ni kocha. Ufundi wa mpira Unatakiwa
Ndio. Mimi nimesema au ndio ukweli?
Uzoee mazingira ya pale ambapo utakapofanyia mashindano.
Ndio.
Ndio ufundi wa mpira unavyotaka. Na mimi na hakika watu kama hawa kina Fadlu wanashindwa kuelewana na viongozi wetu. Kwa sababu tunakwenda Ismailia kwa prestige. Lakini ligi ya Tanzania haifanyiki Misri.
Kwamba tuna fedha.
Kochi yoyote duniani, sio Tanzania, kwamba most likely mnafanyia mashindano Arusha. Si ndio? The best sehemu ya kwenda kufanya training ni Manyara.
Mimi nakupa mifano mitatu.
Sio Mbeya.
Nakupa mifano. Nakupa mifano ya nje na Tanzania.
Ndio.
Na Al Ahly, si ndio? Al Ahly walikuwa wanacheza ligi ya Egypt.
Sawa.
Lakini kambi wameipeleka Morocco.
Sawa.
Sawa.
Sasa unaona sasa.
Ngoja basi.
Kumbe unakuja
Ngoja basi nakuja hapo. Sawa. Manchester United wako Uingereza. Ndio wacheza EPL. Kambi walipeleka Marekani.
Hapana, wameenda kutembea. Hawezi kuweka kambi Marekani.
Sasa KADUGUDA tutakuwa tunaelewana sasa.
Hakuna vitu wewe unataka kuvileta
Kwa sababu walifanya mazoezi, si ndio? Marekani, alafu ikaja tournament ya timu zote ambazo ziko kule Marekani zikakutana kucheza.
Ni hivi. Ni hivi, ngoja nikwambie.
Unajua tunauelewa tofauti na watu wengi wanapokea vitu tofauti na vilivyo. Umenielewa?
Ndio.
Mara nyingi umeiona climate ya Misri is more or less ya Morocco. Sababu unatoka Misri, nafikiri unakuja Tunisia, Mauritania, Morocco, alafu Algeria, Morocco. Yaani hizi zote ziko kwenye Mediterranean nini?
Zone.
Zone. Kwa hiyo hali ya hewa, aina ya vyakula, matatizo ya kimpira, injuries zitakuwa zinafanana sana. Na ndivyo ufundi wa mpira unavyotaka. Kama una
Kwa hiyo Manchester walienda Marekani kutembea.
Kutembea sio tatizo. Unaweza ukaweka kambi England.
Ndio.
Halafu ukapata mwanya kama vile Yanga wameweka kambi Kigamboni. Lakini wamealikwa Rwanda, huwezi kukataa. Ule ni mwaliko. Na mimi na hakika Manchester hawezi kuweka kambi England, nani Marekani hawezi. Ligi wanafanya England.
Kuna kipindi walienda
kwenda kutembea sio tatizo. Sio tatizo. Sasa umeleta mfano mzuri.
Ukatembee pre-season.
Misri,
Ukatembee pre-season.
Wachezaji wanataka kurelax psychologically. Mpira una vitu vinne vikubwa. Psychology ya wachezaji.
Kwa hiyo Simba hawajakosea sasa kwenda Egypt. Maana psychologically wameenda kutibiwa.
Anasema hivi, Nimekwambia hivi. Unaweza ukaenda Ismailia, sikatai. Lakini katika hiyo pre-season yako ukatenga kama wiki 2 au 3. Ukakaa Dar es Salaam. Sababu mashindano yatafanyika Dar es Salaam.
Wanarudi hapa sio muda mrefu lakini.
Sasa si ndio nakwambia? Hiyo ndio ufundi wa mpira. Mimi na wewe hatubishani wala hatusemi Simba wamekosea.
Tunaelezea mpira, tunaelezea mpira hapa.
Hatusemi Simba na Yanga wamekosea, lakini tunajaribu kuangalia mpira unavyotaka.
Je, itawalipa?
Angalia Yanga walikaa Avic Town. Sisi tukaenda Ismailia. Tumekuja tumekula 5. Umeelewa vizuri? Tumecheza mchezo wa pili tumefungwa tena. Mpaka mitano mfululizo. Kwa hiyo ndio nataka kukwambia hivi. Kambi ya kwenda mbali haimaanishi.
Haileti.